Simama.
Baba alikuwepo pale.
Alikuwepo pale?
Alikuwepo pale.
Sasa mbona pale hamna dalili ya mtu yoyote?
Mimi nilimwacha pale pale, amekaa pale pale.
Wewe Rukia umeanza kuchanganyikiwa. Pale sio dalili yote ya pale kwamba mtu pale alikuwepo.
Mimi sio chizi, alikuwepo pale pale.
Sasa Rukia jamani, hapa ingekuwa mtu hapa sisi tungeona. Hapa hamna dalili.
Hapo kwenye mti hapo amekaa.
Sioni hata dalili ya mtu.
Alikuwa amekaa hapo hapo.
Hebu tuondoke. Hapa hamna hata dalili ya mtu. Warukia, babako si huyo hapa huyu?
Baba.
Ndio maana nikakwambia wewe umechanganyikiwa. Tena sijui una uchizi. Naomba siku nyingine ukijijua una vitu vyako vya kijingajinga na sitaki uniite.
Baba, baba yangu mimi, baba mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia.
Abe, nipo huku nyuma, zunguka. Karibu.
Vipi mwenzangu, mbona upo?
Hamna tu, nimekaa hapa napiwa upepo, unajua tena nipo peke yangu, naamua kukaa hapa.
Maana nimekuja nimeita mpaka basi.
Hamna, sijakusikia. Semeni rafiki yangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Hivi unajua wenyewe wanajielewa sana.
Wanajielewa?
Yaani katika wanaume, yani wote wenyewe wanajielewa sana. Yaani ni mwanaume ambao ni fulani hivi, yaani msamboi, msafi. Yaani kwa mimi hapa natamani sana kupata mwanaume kama Nyau.
Sawa. Acha mimi niwahi nyumbani.
Mbona haraka?
Nawahi nyumbani.
Sasa karibu.
Nimetoka huko kwenye mizunguko yangu.
Mbona kama uko sawa?
Amna, nipo sawa.
Hauko sawa kabisa. Nitokea kule na kuona, mimi natokea huku na kuona kule. Hauko sawa kabisa.
Mimi nipo sawa.
Semeni, mimi nakujua. Wewe ni mpenzi wangu. Ukiwa sawa nakujua, ukiwa hauko sawa nakujua. Leo wala haupo sawa. Wewe niambie tu, kitu gani ambacho kinakusumbua?
Nimekwambia nipo sawa. Eh?
Sasa unaendaje? Semeni.
Kwa sababu sio mara moja, sio mara pili. Ananifuata mimi kila siku ataponiona. Na jambo lake ndio hilo moja tu ananisisitizia. Hivi unahisi hawa wasichana wote waliojaa mtaani au mimi mwenyewe hajaniona mpaka nizalimishe kwako? Lakini kwa nini nashangaa unakuwa mgumu kumuelewa mwenzako? Wewe mjaribu basi hata kwenda kumsikiliza. Moyo wa mtu ni kichaka. Na yeye mwenyewe ndo anajua. Mimi hapa ndo nimependa, hapa ndo nimependa. Na ndio maana nisisitizia kwako, sasa sijui kwa nini unakuwa mgumu kiasi hicho. Hem, jaribu kumuelewa basi. Alafu anaonekana ni mkaka mstaarabu tu, hana hata shida yoyote.
Vipi kama baba akijua?
Hapo ndo unapofeli kila siku. Yaani wewe muda wote baba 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 baba. Hem, jaribu sometimes usio unashikiwa akili. Jaribu kujisimamia mwenyewe. Sio kila kitu baba baba baba. Hivi unahisi baba yako utaishi naye miaka yote hiyo? Kumbuka wewe ni msichana, alafu sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Hem, jaribu kujiongoza mwenyewe, sio kila kitu baba baba.
Wewe uelewi, ndio maana unasema kama hivi. Alafu hata hivyo nilisikiaga sijui mapenzi. Mapenzi yamewaliza watu wengi sana. Hivi kwa nini na mimi niwe mmoja kati yao?
Tatizo lako unapenda kwanza kuangalia kitu ambacho kinaumiza watu. Mimi najua upendi mazoea na wanaume, sawa, katai. Lakini kwa nakuomba kwake yeye tu msikilize japo kidogo, ujui ana nini anataka kukwambia.
Basi sawa, nitaongea naye. Umefurahi?
Amna.
Baba, baba yangu mimi, baba mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Sikudhani kabisa kama ungeitika wito wangu.
Nimekuja, lakini nimekuja kwa kuibaiba sana yani.
Nadhani tusipoteze muda. Sina jambo jingine lolote zaidi. Ni hisia zangu juu yako ambazo zinanitesa. Rukia, hujua ni binti wa kipekee sana hapa kijijini. Na kadri ninavyojitahidi kujicontrol hisia zangu, lakini najikuta nashindwa. Please jaribu kunielewa. Nakupenda Rukia.
Sasa nimekuelewa, lakini tufanye iwe siri. Maana mimi namuogopa sana babangu. Hasa akijua niko kwenye mahusiano, anaweza kufanya kitu kibaya kwangu hata kwako pia.
Oh. Kuhusiana na siri, ninaweza nikasema usiwaze. Siku zote huwa anasema mapenzi hayana siri. Usidhani kama baba yako alivyomfuata mama yako ilikuwa ni rahisi rahisi kumpata. Lakini nadhani kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndio mapenzi yakazidi kunawiri. Kuhusu siri kwangu mimi naomba usiwaze.
Sawa. Basi mimi naondoka. Nataka niende kwa nyumbani, maana muda huu babangu anaweza kaa na mimi. Lakini nadhani umenielewa.
Haina shida.
Ila nilikuwa na ombi moja. Naomba nifanye chochote ambacho naweza nikaamini ndani ya moyo wangu kwamba umenikubalia.
Sawa. Kabasele, ukweli ni kwamba nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Hilo kuwa nao na uhakika nakupenda kweli. Kwa hiyo usijali, nakupenda. Amini hivyo. Ngoja niende.
Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia. Oh, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra. Ananitaka baba yangu, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Oh, nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyea.
Bisikitu,
Nalinga utamchuka. Abe mume wangu.
unafahamu nini kuhusu mwanetu Rukia?
Sina nachokifahamu mume wangu.
Naomba mfuatilie mwanao.
Baba, baba yangu mimi, baba mimi ni mtoto wako wa kunizaa, unanipenda kwa nini? Baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Nalinga utamchukua, mambo yangu yameshamchengua. Nalinga utamchukua, mambo yangu yameshamchengua.
Sidhani kama ni sehemu nzuri ya kukaa mimi na kupiga naye story mimi na wewe, kwa sababu imejanika sana. Yaani pamejanika sana. Sio sehemu nzuri.
Kwani mimi unanionaje?
Nakuonaje? Nakuona kama shemeji yangu kila siku unavyokuonaga, shemeji shemeji nakuita.
Ah.
Kuna nini bwana?
Hamna kitu, lakini siku ile alikuja mtu wako analalamika, analia, anaambia kwamba sijui getoni kwako unaingiza ingiza watu mara sijui huyu, yani hivyo. Kwani huko ndani kwako kuna nini?
Unajua nilimkosea na kitendo cha kukufuata wewe kukwambia sioni kama kuna kitu cha ajabu, kwa sababu kuna muda mwingine mtu ukiwa na hasira unatafuta mtu wa kumshushia hasira zake. Kwa hiyo mimi naona kukufuata wewe na kukwambia zile mambo uliyomfanyia au ugomvi wake baina yake mimi na yeye ni kushusha hasira zake. Shemeji yangu, mimi sioni kama kuna kosa. Na kuhusu chumba changu, ni chumba tu cha kawaida.
Mpaka mambo ya ndani ameniambia mambo kila kitu chungu nzima, chungu nzima mambo ya ndani kanaambia. Mtu wako hana siri, hana siri.
Lakini Somoe,
Nataka najua chumbani kwako.
what?
Yeah.
Utakuja chumbani kwangu?
Yeah.
Shemeji, unajua sikuelewi.
Unielewi kitu gani nyau? Kitu gani ambacho kielewi hapa?
Shemeji, sijakuelewa hata kidogo unachomaanisha.
Kwani wewe mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima bwana, kielewi kitu gani? Eh?
Okay.
Nyau, sio hivyo bwana, mbona unakuwa kama mtoto?
Sikiliza sasa. Nimekubali. Lakini tufanye siri.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunizaa, unanipenda kwa nini?
Baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Oh, nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia.
Habari yako Mama Kabaselo?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Mwambie kijana wako Kabaselo akae mbali na binti yangu. Sawa?
Sijakuelewa mzee.
Oh, hujanielewa eh? Narudia tena kwa herufi kubwa. Mwambie mwanao akae mbali na binti yangu Rukia. Sawa? Msije mkanielewa vibaya. Mbona unaniangalia sana? Au bado hujanielewa?
Nyau! Nyau! Wenyewe! Nyau!
Nakuja.
Ani?
Semeni mpenzi wangu. Mbona unapenda kuja mida kama hii? Eh? Ah, sasa hivi unataka kuja, mimi nataka niondoke. Yaani hapa nataka nichukue suruali niondoke. Njoo baadaye.
Kwa mimi kwako kuja kwako mpaka nipige simu.
Lakini kumbuka kaka kujua kwamba mimi ni mwanaume na kwa kazi zangu. Sasa unakuja sasa hivi hapa, mimi nataka niondoke. Yaani hapa niko na suruali naondoka. Njoo baadaye.
Mimi nimeshaambua yote. Ni kitu gani ambacho unakosa kwangu? Sikupatii kwa wakati. Naomba mtoe kikagosi wako kabla sijaingia ndani.
Humu hamna mtu.
Naomba mtoe kikagosi wako.
Hakuna mtu humu.
Hakuna mtu eh?
Yaani huwezi kuniambia hakuna mtu.
Nipishe mimi niingie ndani. Hakuna mtu.
Eh.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Naomba nipite mimi niingie ndani.
Ingia.
Pisha.
Hakuna mtu.
Mbona unanizuilia?
Humu hamna mtu.
Hamna mtu. Somoe rafiki yangu. Eh? Umefikia mpaka kutembea na mpenzi wangu. Eh? Yaani ni wewe, ni msiri wangu. Eh? Nakupa siri zangu nyingi. Eh? Nakuamini, na kushirikisha kwenye mambo mengi. Leo mpaka unafikia kutokea na nyao. Kweli? Eh? Sikutegemea hata kidogo.
Sioni kama kuna ulazima kupiga kelele mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unajua mimi tabia yangu. Eh? Jamaa kaja hapa kamwacha huyu, mimi nimekuja tu kufanya yaani unajua zile. Eh?
Unakosa nini kwangu? Eh? Kila kitu nakupatia. Kitu gani ambacho unachokosa kwangu? Nyau, napiga makelele mimi. Eh, tunakuuliza. Nyau!
Hapana, sikiliza, sikiliza.
Nini?
Sisi kwamba namaanisha hivyo. Ni swala la kukaa chini na kuongea, ndio maana nakwambia hivyo. Tunakaa chini tunaongea. Sasa unapopiga makelele hivyo inakuwa sio vizuri, eh? Hayo kweli ni makelele, sio kama sio makelele. Hayo ni makelele. Umekuja hapo umenifumania, tunakaa pembeni tunaongea, tunayamaliza.
Tunaongea.
Kiuhalisia kweli unapiga makelele mpenzi wangu.
Sikia basi nachokwambia. Utanikumbuka.
Semeni. Semeni. Da. Wanaenda wewe unajua. Mwanao kuna aibu eh?
Hivi mimi mama yako kweli kabisa? Nakuuliza tena.
Mimi ni mama yako kweli?
Kwani kuna shida gani mama?
Mimi ni mama yako niliyekuweka tumboni miezi 9? Una mahusiano na mtoto wa mzee Kazidi?
Ndio.
Sasa naongea, sitaongea tena, sitorudia tena. Sitaki nikuone na mtoto wa mzee Kazidi. Nadhani umenielewa.
Sasa mama, swala mahusiano yangu mimi inahusiana nini na wewe? Kwa sababu umri wangu mama, mimi tayari naruhusu kuwa na mahusiano. Na sioni ubaya wote mimi nikiwa na mahusiano na mtoto wa mzee Kazidi.
Sitaki kusikia. Sitaki kuongea. Sawa? Tena lawama, mashtaka sitaki. Na sitaki nisikie tena kuja kuletea mashtaka eti mtoto wa mzee Kazidi sijui nini, sitaki. Basi jua mimi ni mkubwa kwako. Nimeliona jua kabla yako. Na mpaka sasa unaniita mama. Sawa? Nachokiongea na maanisha.
Kwenye hili bwana mama, hapana.
Wewe Kabaselo, Kabaselo. Wewe Kabaselo. Ama kweli sikia wakufa alisikii dawa mpaka siku ya kufa. Ila utakumbuka tu siku moja kama mimi ni mama yako.
Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba.
Sikia mama Sikitu, kumbuka hiki kijiji mimi naheshimika. Mimi naheshimika sana. Alafu huyu mtoto anataka kunichafua chafua hapa pote, hapa pote. Mimi nionekane, anataka kunishusha mimi nazi yangu. Rukia, nilichokuitia hapa nasema sasa hivi sitaki kukuona kwenye mji wangu. Toka mara moja kwenye uso wangu, sitaki kukuona.
Bikra oh bikra, bikra oh bikra, bikra oh bikra. Ananitaka baba yangu. Bikra oh bikra, bikra oh bikra, bikra oh bikra.
Popo popo wale wale
Ndo masharti ya baba yangu.
popo popo wale wale, kamwambie popo ala maembe pekee, ana kazi kutumwa yako kwa ala maembe pekee.
Rukia nini? Nini Rukia? Hem, nyamaza kwanza. Umefanya nini kwani? Eh? Umefanya nini mwanangu?
Baba alinifukuza.
Jamani, mimi kakaangu ana matatizo mwenzenu mimi. Umefanya nini kwani?
Nitamwambia shangazi.
Yaani mimi kakaangu ana matatizo huyu. Hem, nyamaza kwanza mwanangu. Nyamaza. Nyamaza Rukia. Nenda ndani mwanangu. Nenda ndani, nyamaza nakuja.
Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia.
Shangazi,
Niambie mwanangu.
ni hapa nilikuwa na mahusiano na Kabaselo. Baba amejua, akataka kunipiga. Akanifukuza nyumbani, akaniambia hataki kuniona tena.
Rukia mwanangu. Yaani hata mimi ushanichanganya hapa nilipo. Kumbe tatizo la nini unapenda unafanana kimapenzi na kijana?
Ndiyo shangazi, lakini mimi nampenda sana Kabaselo.
Nitamwambiaje mimi kaka mpaka anielewe? Mimi kaka yule namjua, kumbe tatizo lenyewe ni hilo. Sasa Rukia mwanangu, kama ulijiona wewe Kabaselo unampenda, kwa nini usimwambie ajitokeze nyumbani? Wewe umeshajiona umekuwa.
Ushakuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu, ungemwambia aje nyumbani alete barua ili tufanye masuala ya ndoa.
Shangazi.
Rukia, unajua unaniumiza hata mimi mwanangu. Baba yako ni mkorofi, mimi dada yake. Nilipoanza mahusiano na mtu bila ya kuolewa, Rukia, nilipata shida kwa kaka mimi.
Mimi nampenda kweli Kabasele shangazi. Nampenda. Shangazi. Shangazi, mimi naomba niishi hapa. Nikirudi nyumbani, baba anaweza kuniua shangazi.
Rukia, mimi baba yako namfahamu. Mpaka hatua hiyo iliyofikia, siwezi kukuruhusu kurudi kwa baba yako. Mimi nitakuwa na wewe hapa. Chochote kitakachotokea kwa baba yako nitakabiliana nacho. Ila naomba unielewe. Hata kama tukiwa nje tumekaa, ukimwona baba yako katokea, haraka sana inuka, ingia ndani.
Sawa shangazi, nimekuelewa.